Naam, tunaanza na taarifa kwamba Russia imezidisha mashambulizi yake katika miji muhimu ya Ukraine huku mapigano yakiendelea kwa siku 7 kila upande kaskazini mashariki na kusini mwa nchi hiyo. Wanajeshi wa Russia wamewasili Kharkiv kaskazini mashariki, Ukraine imesema, huku kukiwa na mapigano makali yaliyoripotiwa. Upande wa kusini, Russia imesema imechukua udhibiti wa bandari ya Kherson, lakini meya wake amesema bado inashikiliwa na vikosi vya Ukraine. Msafara wa maili 40 wa magari ya kivita ya Russia uko umbali wa maili 15 kaskazini mwa mji mkuu Kiev. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 800,000 sasa wamekimbia Ukraine. Makampuni makubwa kama vile Apple, Google, Ford na ExxonMobil yamechukua hatua dhidi ya uvamizi wa Russia kwa Ukraine. Meya wa Kiev amewaonya wakazi wake kwamba vikosi vya Russia vinasogea katika mji mkuu wa Ukraine na ametoa wito kwa watu kubaki ndani na kujiandaa kutetea mji. Wakati huo huo, katika hotuba yake ya kwanza kuhusu hali ya taifa, Rais wa Marekani Joe Biden alijigamba kwa mafanikio yake katika kuiunganisha dunia dhidi ya Rais wa Russia Vladimir Putin kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Biden alisema Kiev iko mstari wa mbele katika mapambano ya ulimwengu kati ya demokrasia na udikteta na kwamba demokrasia itashinda. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Huku rais wa Russia Vladimir Putin akiendeleza mashambulizi kwenye miji ya Ukraine kama vile Kharkiv na Kiev, rais wa Marekani Joe Biden alisimama ndani ya bunge la Marekani na kuwaambia Wamarekani kuwa dunia iliyo huru imeungana dhidi ya uchokozi wa Putin.
The free world is holding him accountable.
Dunia iliyo huru inamwajibisha pamoja na mataifa wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Italy pamoja na nchi kama vile Uingereza, Canada, Japan, Korea, Australia, New Zealand na wengine wengi, hata Uswizi wanaipa maumivu Russia na kuwaunga mkono watu wa Ukraine. Putin hivi sasa ametengwa katika dunia kuliko ilivyowahi kuwa hapo kabla.
Biden alisema Putin alifanya mahesabu mabaya wakati alipoanzisha uvamizi wake kwa jirani yake.
He thought he could divide us at home.
Alidhani angeweza kutugawa hapa nyumbani kwenye bunge la taifa hili. Alidhani kuwa angeweza kutugawa huko Ulaya pia. Tumeungana na hicho ndicho tunachofanya.
And that's what we did.
Biden alisema itachukua muda, lakini Marekani na washirika wake NATO watabaki wakiwa wameungana na uhuru ndio utashinda dhidi ya udhalimu. Biden hakuzungumzia suala la kuondoka ghafla nchini Afghanistan Agosti mwaka jana, lakini katika majibu ya Republican alizungumzia kuhusu hotuba ya Biden. Governor Kim Reynolds wa Iowa alimshutumu rais kwa kile alichokiita kushindwa kwake huko.
The disastrous Afghanistan.
Ilikuwa ni vurugu tupu wakati wa kuondoka Afghanistan. Imesababisha maisha ya Marekani kupotea. Aliwasaliti washirika wetu na kuwaimarisha maadui zetu.
Wataalamu walisema kutokana na mzozo wa sasa, inaeleweka kwamba Biden alijikita sana katika sera ya mambo ya nje katika hotuba yake ambayo ilizungumzia kuhusu Ukraine, ingawaje bado kuna mambo mengi hayana uhakika.
So now it's a moment where
Kwa hiyo kwa wakati huu nadhani Biden amethibitisha kuwa ana ujuzi mwingine na dhamani, lakini yote anategemea jinsi atakavyoshughulikia suala la Ukraine.
Mtaalamu mwingine ameiambia VOA jambo chanya kabisa ni majibu yasiyoelemea upande wowote aliyopata Biden kwa matamshi yake kuhusu Ukraine na yatatupiwa jicho huko Moscow.
Foreign policy wise, it's just a very important signal.
Suala la sera ya mambo ya nje ni ishara muhimu sana. Putin atakuwa anaangalia kuona kama kuna mgawanyiko wowote au mazingira yasiyo mazuri katika siasa za Marekani. Nadhani kila mtu hapo ndani kwenye bunge, sio tu Biden, lakini kila mtu alifahamu huu si wakati wa kutuma ishara.
Biden aliweka bayana kwa Marekani haitapeleka wanajeshi ndani ya Ukraine, lakini ameapa kwamba yeye na washirika wanachama wa NATO watalitetea eneo la NATO. Khadija Riami, VOA, Washington.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.